Naitwa Joshua Kitomari, ni mwenyekiti wa kikundi kutoka Arusha DC na Arumeru. Tutaangalia mambo tuliojifunza jana. Sisi kama kundi letu, cha kwanza ambacho tumejifunza, tumeangalia vitu vitatu. Tumeangalia tumejifunza jana, tukaangalia changamoto ambazo tunazo, then tukatoa na solution, kifanyike kitu gani. Kwa kwanza na ambayo tujifunza jana, cha kwanza kabisa ni njia ya upatikanaji wa mitaji kupitia fedha zinazotolewa na halmashauri, yaani maana yake ile 10%, 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake na 2% kwa wenye ulemavu. Lakini pia cha pili ambacho tujifunza jana ni kujadili ni fursa zilizo kwenye kilimo, mfano pembejeo, zana za kilimo, usafirishaji, kushiriki katika uzalishaji wa mali ndani na nje ya nchi kama katika mazao ya alizeti, ufuta, mchikichi na korosho, ambayo alielezea naibu waziri jana na tukamuelewa vizuri kweli kwamba katika mchango, katika mazao ambayo tuna fursa ni kwenye mafuta, kwamba mafuta yanahitajika sana. Kwa mfano kama Tanzania tuna watu milioni 58 au milioni 52, watu wote wanahitaji nini? Mafuta. Jambo la pili ambalo tulijifunza jana ni mnyororo wa thamani au value chain kwenye masuala ya pembejeo, kuingia shambani, uhifadhi wa mazao, eneo la kuongeza thamani na masoko, ambao pia iongelewa na yule mwanasheria kama sijakosea wa Wizara ya Kilimo, kwenye Wizara ya Waziri Mkuu, kwenye Wizara ya Waziri Mkuu. Jambo lingine ambalo tumejifunza jana ni kutumia mapungufu yaliyopo katika maeneo mengine ya bidhaa fulani kama fursa. Maana yake tunaangalia nini? Matatizo yaliyopo kwenye jamii ni fursa kwetu. Kwa mfano kuna sehemu ambao kama hamna chakula, hamna mboga mboga kama Dar es Salaam, hawana mashamba ya kulima. Sisi tukaona kwamba Dar es Salaam ni fursa kwetu kama nini? Kama vijana tupeleke mboga kule. Lakini pia Kenya, kwa mfano Kenya kuna nzige. Mwaka jana walikumbwa na habari ya ukame na wakawa wazalishi mboga mboga, na serikali kule ikasitisha kufanyaje? Kutokulima kwao. Kwa hiyo kwa sisi wa Tanzania kupeleka mazao ya chakula kule kwetu nini? Ni fursa pia. Lakini pamoja na kujifunza hivi vitu vyote hivi, tumekuwa na changamoto kama vijana wa Arusha DC na Arumeru. Cha kwanza ni ardhi, cha pili teknolojia, vijana kutoshirikishwa katika fursa mbalimbali ndani ya halmashauri na wilaya, lakini wataalamu hawafanyi majukumu yao. Mtandao wa kimasoko pia umekuwa ni mgumu kwetu, lakini pia upatikanaji wa maji ni changamoto, maana kufanya irrigation na tumekuwa tunategemea mvua tu, zikinyesha ndo tunapanda au ndo tunaotesha. Lakini pia tumeongelea habari ya mawasiliano, kwa mfano kama Karangai, utalima mazao yako ya mboga mboga, lakini kufika masokoni ni changamoto pia, barabara hazipitiki. Lakini pia tumeangalia taasisi hazifanyi majukumu yao, kwa mfano kama ya serikali na binafsi. Kwa mfano kama TAHA hawafiki vijijini kwa katikati, lakini pia ANSAF wengi hawatuijui, tumesema wengine hawatuijui kabisa na hatujui mchango wake. Lakini pia kunaye tunaita SDP2. Kwa kweli hata kwa mimi kusikia nimesikia hapa tu, kwa kweli hatuijui, kumbe yenyewe ilikuwa ni fursa. Lakini pia kuna viuatilifu ni fake, maana yake TPRA hawafuatilii. Mimi mwenyewe ni mkulima, unapiga kwenye unanunua dawa au sumu unapeleka shambani, lakini haifanyi kazi. Mfano kama thrips, unapiga leo, kila tunapiga, kila siku unapiga, lakini haiui, na ananunua ni dawa ni ghali. Lakini jambo lingine tukatoa mapendekezo pia kwamba kifanyike kitu gani. Tukasema kwa mfano kwenye ardhi, halmashauri itenge maeneo maalum kwa ajili ya vijana, ili vijana tujili kwenye kilimo, sababu tuna changamoto hiyo ya ardhi. Lakini tukasema wizara iongeze wataalamu kwenye kata, vijiji na halmashauri, hususan wa kilimo. Lakini pia tozo kwenye pembejeo za kilimo zishushwe bei.
Mfano tunaomba kwa mfano kama mbolea, ya Falcon urea ndio rahisi ni 55,000, lakini kuna mbolea za Yara ni ghali mno. Sasa tunaomba serikali iangalie namna ya kutoa punguza tozo kule, angalau basi weke ruzuku kule, tununue mbolea zile kwa bei rahisi kama wataalamu. Lakini pia kutamani kwamba kwa mfano kama teknolojia za irrigation kwa kweli ni ghali mno. Kama serikali tusitegemee hiki kilimo cha mvua au cha msimu, basi serikali iongeze, iweke ruzuku, yani zile tozo ambazo zipo kwenye teknolojia za kilimo, kwa mfano za irrigation system zipunguzwe angalau kidogo, tuweze kufanyaje wakulima wadogo au vijana tuweze kuzinunua na tuweze kuwa na kilimo cha uhakika. Lakini pia serikali itumie mabalozi walio kwenye nchi za nje kutangaza mazao yetu ya mboga mboga. Kwa mfano wengine wanalima green beans, kama hata waliongelea jana habari ya clips, wakaongelea vitu vingi waliongelea jana. Lakini mabalozi basi ambao kwenye nchi zetu wafanye majukumu yao, sio tu ya kisiasa, lakini pia masuala ya kiuchumi, kutangaza biashara zetu ambazo ili vijana tuweze kwenda kuuza kule nje. Lakini pia tukaona kwamba serikali ijenge cold room katika uwanja wetu wa Kilimanjaro pale, ili kwamba sisi vijana tutakapoona mazao yetu ya mboga mboga tupeleke wapi? Pale Kilimanjaro. Kwa mfano kama sasa hivi wengine tumetoa mfano, tunauza mazao hao watu wa Kenya ndio kuchukua mazao yetu, kwa vile kuna nini? Kuna uwanja kule wa kusafisha mazao yao. Lakini kama Tanzania tukawa na kiwanja na ndege ya kupeleka mizigo yetu nje ya nchi, tutapata fursa kubwa sana. Mfano mzuri kwenye green beans tunaweza kuuza labda kwa kilo 1200 kupitia nchi ya Kenya, lakini kule wenyewe Kenya kilo moja wana shilingi 8,000. Kwa hiyo kama tungekuwa na uwanja wa ndege kwa mfano kama pale Kia na ile mazao tukasafisha sisi wenyewe, tungeweza kuuza kwa shilingi 8,000 kwa kilo na ilikuwa ni faida kwetu. Tunashukuru sana. Kwa kifupi sana ndio tumewasilisha sisi vijana wa Arusha DC na vijana wa Arumeru. Asante.